Inakufa, inanuka. Ni nini kinaua panya?
Tamaa.
Ni tamaa, lakini si tamaa ya mawe, ni ya kile ambacho ipendacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko nasema you can't serve two masters, money and God.
Atago.
Kwa hiyo mwanadamu ako na inbuilt tamaa ya pesa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana hiyo inbuilt inakuanga. Wapendwa, chukua karatasi saa hii na pesa, upee mtoto, atachagua pesa awache karatasi.
Na ni mtoto.
Na ni mtoto iko ndani.
Iko ndani.
Maana hivyo ndivyo tulivyo. Lakini sasa Mungu anasema kwamba nituchague sasa, tuna tamaa ya nini ndio tuweze kufika mahali tunaenda.
Yeah. Hallelujah. Ehe. Hallelujah.
Maandiko anasema akawaua watu 24,000 siku hiyo sababu ya hasira yake.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari
Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani
mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli,
amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli.
kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Alikuwa na wivu kuwaji.
Tuliambiwa asubuhi kuhusu dreams. Eleazar or Phineas was dreaming the dream of God.
Amen.
Aliangalia na macho ya Mungu, aliona wivu kama Mungu mwenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na uchungu, uchungu ambao Mungu alikuwa nao.
Amen.
Kanisani leo hapa tunasemanga we are the birds of the same feathers. But let me tell you this, hapa kuna tugogo, hapa tuko na bata.
True.
Yaani hapo kila mtu anaruka vile anataka. Hapa hivi hata ukikuta mtu anafanya dhambi, shauri yake, kila mtu anaenda mbingu yake.
Na mbuzi. Ah.
Lakini huyu Phineas alisema hapana, hapa si mambo na mbingu yake.
Mm-mm.
Hapa ninafanya judgment kama Mungu mwenyewe.
Amen.
Na Mungu akasema kutoka leo nimemteua, nimemteua, nimemweka wakfu ya kwamba atanitumikia maisha yake yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kumtetea Mungu ni jambo la muhimu sana.
Amen.
Namalizia hivi 33 and verse 55.
Sikia hii baba, kuna kitu Biblia inasema mstari wa 12.
Aha. Ndio 12.
Basi kwa hiyo sema,
Na kwa hiyo
anaambia Musa, tazama nampa yeye agano langu la amani.
kwa hiyo sema ninampa yeye agano langu. Finehasi anapewa agano la amani kwa sababu alilipitia Mungu kizazi, alikemea dhambi kwa niaba ya Mungu, alipiga dhambi kwa niaba ya Mungu.
Kwa sababu aliota ndoto. Hallelujah. Amen.
Sasa mimi nawauliza wapendwa, wewe vile ambavyo unawaona wamevaa uchi unawaambia you look fantastic, you look wow, you so hot. What are you trying to do? Bwana asifiwe.
Amen.
It is the other day I was talking to youth. Nikamwambia kwamba vaa nguo mrefu alafu upigwe picha uweke kwa Facebook. Utapata like 2 na comment 1. Lakini vaa uchi kabisa kabisa kabisa.
Hiyo unabanga.
I tell you, mpaka comment zingine zitakuwa za emoji. Utakomentiwa zitafika milioni.
Hey.
Maana vikosi vinakungojea. Haleluya.
Amen.
Jameni, jameni, kama tunaenda mbinguni, tujueni sisi ndio tuliahidiwa kwenda mbinguni, si vikosi, na hatuendi kwenda na kikosi.
Hallelujah. Aha. Biblia inasema
Na ndio maana vikosi, wakati Naomi amebarikiwa, amejaa, ako na watoto, ako na mzee,
Ehe. Amejaa. Ehe. Kikakuja kikamwambia, unajua ukienda Moabu iko chakula.
ama na hao hao wa Moabu ndio wanaambiwa mkitaka kuwashika mateka, tengeneza gharama kwanza, karamu nzuri ili waingie.
Wafanyilieni uzinzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani, tujichunge. Si Mungu asaidie kuelewa kile ninasema.
Mhm.
Kila mmoja hapo ako na rafiki mwenye hajaokoka, ninajua.
Wengi.
Na wengine wetu tumeiga mifano yao kuliko wao waige mifano yetu.
Mhm.
Sometimes mnaniangalia naona kama sihubiri watu. Ukweli unaniangalia mpaka naona kana kwamba nahubiri the wrong message. But ni ukweli. Hapa tuna marafiki wenye wajaokoka na kusema ukweli nikiwakuta unafanana yeye, yeye pia anakufanana.
Yes. Aha. Mhm.
Si ni ukweli? Maana unataka asikuache, aende kabisa ubaki na Mungu.
Wacha aende.
Ah.
Uliza tutakula aje, tutaishi aje wakienda?
Bila wao.
Aje bila wao.
Kwani Israeli ilikuwa inapelekwa? Si Mungu aliwaambia nitawatangulia.
Haleluya.
Ni mimi kutoka leo nitaenda na nyinyi, nitawapia malaika.
Sitawaacha. Haleluya. Haleluya.
Mbele yao walikuwa na wingu la moto, na nyuma yao walikuwa na wingu la baraka.
Aha.
Juu yao kulikuwa na wingu la kunyesha mana.
Haleluya. Aha.
Kwani walihitaji mtu? Kuna mtu alikuwa anatumwa analeta mana na roho.
Nani?
Kando yao kulitembea mwamba uliokuwa unatoa maji usiku na mchana.
Haleluya.
Walitembea everywhere na watu wengi wake huo mwamba.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Amen.
Lakini kwa sababu ya tamaa wamesahau miujiza ambayo inatembea na wao, wakaingia kula nyama ya siku moja, wakauawa watu 24 siku moja.
Aha. Ehe. Yes. Tamaa. Tamaa.
24,000 one day.
Mama, kikosi hakikutakii mema.
Kinakutakia mema aje?
Kikosi kinakupiga transfer utoke mahali ambapo Mungu atakukuta akubariki, kinakupeleka mahali ambapo utaenda ukufe, ili ahadi za Mungu juu yako zitokomee.
Ndio. Maana
And that is why Naomi akienda amejaa, Naomi akienda ako na kila kitu, lakini kwa sababu ya njaa kidogo aliyopatana nayo akaenda.
ndio. Hakuna kile kitu kidogo tu, tamaa, tamaa ya maana aliambiwa kuna ngano.
Hawa Moabu walipokutana na yeye, Biblia inasema ya kwamba wakaoa Moabu na wakawafanyia vile walivyokuwa wakitaka.
Ndio. Aha. Ndio.
Mm.
Waliwatoa sadaka watoto wa Naomi
Ndio.
Mm.
kwa miungu yao.
Yes.
Mzee akakufa na watoto wake wawili wakakufa.
Mm.
Alafu wale wasichana walioolewa, aha,
Do you know why mzee alikufa? Ili Naomi asizae tena.
Aziza kwanza ndiye alitangulia kukufa, ndio asikuje.